Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana, katika ya maisha hamna kitu kizuri kama chakula, na chakula kinakufanya uonekane kwamba una afya na unakuwa una amani na furaha. Lakini kuna chakula kama hichi tunachokila siku zote, ugali, maharage na vitu vingine. Lakini kuna chakula ambacho kinakupa nguvu ya akili, kinakupa uelewa ambao unakufanya mwenyewe ujione amani unapotembea njiani. Chakula chenyewe ni neno la Mungu. Sasa ndugu yangu, nisizungumze sana. Naomba leo tukazungumze Zaburi ya 50:15. Neno la Mungu linaniambia kwamba ukaniite siku ya mateso. Sikiliza mtumishi, ukaniite siku ya mateso. Mungu anahitaji sana kusikia sauti zetu zikimuita yeye nyakati zote na majira yote. Haijalishi ni kwenye furaha, haijalishi ni kwenye shida, lakini Mungu anataka asikie ukisema kitu. Sio kwamba Mungu ajui. Mungu anataka usikie, asikie ukisema, ukizungumza haja ya moyo wako, ukizungumza kitu unachohitaji. Sikiliza Mungu anachokisema kwenye Zaburi ya 50:15. Anasema ya kwamba nitakuokoa. Kumbe Mungu haishi tu kusikia. Mungu haishi tu kukutazama unavyozungumza. Mungu anaenda kutenda. Sikiliza, kuna vitu ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu hatuna, kwa sababu tumekuwa wavivu sana wa kumuita Mungu. Tumekuwa watu wazito sana wa kumwomba Mungu, na sio tu wazito, wengine tunaomba ila kishikaji. Kuna watu wameshabuni hadi njia za kuomba, hawataki kujichosha. Ni watu ambao wanataka kumwomba Mungu kimapozi. Akiingia Jumapili kanisani, Jumamosi akiingia kusali, anaona ya kwamba naenda kuzungumza na Mungu dakika 2 dakika 3, ameshamaliza. My dear, sikiliza, Mungu wetu anataka moyo wako upondeke, moyo wako uwe na haja na yeye, udhamirie kwa kile unachotaka kuzungumza na yeye. Mungu anaenda kutenda. Usije ukawa ni mtu wa kurahisisha mambo. Mtumishi wa Mungu, imani inahitaji bidii na juhudi kubwa sana. Hebu tafuta kuzungumza na Mungu. Mungu anasema anaenda kukuokoa. Sikiliza, unaweza ikawa Mungu kweli amekutendea, umemwomba vingi kafanya, lakini kuna wakati zile baraka zako hazidumu kwa sababu kitu kimoja. Katika Zaburi ananiambia ya kwamba nawe utanitukuza. Sikiliza, kuna watu utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yao, walikuwa wameshainuliwa juu kwa sababu tu baada ya kufika mahali fulani wakashindwa kuona utukufu wa Mungu, wakashindwa kuona uwepo wa Mungu, wakawa wanaona akili zao, wakawa wanaona changamoto walizozipitia kwenye utafutaji, wakawa wanaona zile shida walizozipitia kipindi wanahangaika, kule kukesha darasani wakisoma, kule kufanya kazi kwa bidii, wanaona kule hawamuoni Mungu aliyekuwa anawawezesha. My dear friend, kama unataka mafanikio yako yadumu, hicho ulicho nacho hata kama ni kidogo, hebu rudisha utukufu kwa Mungu naye atafanya. Hebu rudisha sifa kwa Mungu naye atafanya. Sikiliza, ukipuuzia puuzia, lakini kitu cha msingi mwite, atakuokoa. Rudisha shukrani kwake. Ubarikiwe sana na Mungu. Amen.